Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
Swali ndugu yangu anauliza sigara au sigareti ni halal au haram? Ni haram, lakini siwezi kuleta aya hurrimat alaykum sijara, sina. Kama sina aya nasema haram kwenu ni hashish au bangi, hatuna. Na kama mtu anaona bangi ni halal, huyu basi mlazimu ni haram. Lakini tumetumia kiasi, kila kitu ulevu inafanana pombe ni haram, sigara ni haram kabisa. Kwa ifuatayo, Mungu katika Qur'an anasema wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, usiue nafsi yako, Allah ina huruma na nyinyi. Hata kama mtu yote Allah amempa mtihani kuvuta sigara yuko msikiti au anaangalia hii, kama Mungu Taala ambe hidayah aache. Mwingine atakuacha lakini hawezi, maskini Mungu. Tuombe Allah Taala, hatufurahii, lakini hatumkufurushi mtu avuta sigara eti sio Muislamu, hauhusiani. Usiue nafsi yako. Imethibitika leo watu wanavuta sigara wanafanya nini? Wanapata kansa. Ya kwanza. Ya pili, katika sura Al-A'raf Allah Taala wakati anataja sababu yeye ametuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watu, sema wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrim alayhim al-khaba'ith, anamhalalishia watu kitu nzuri, anamharamishia kitu khabith mbaya. Sasa wewe hapa yuko chipsi, si kuku, si ubabwa, si nyama hapa na hapa sigara, utaweka sigara wapi? Sehemu nzuri au sehemu mbaya? Islam nataka jawabu. Sigara khabithi au tayyib? Kama ni manukato perfume, mpaka mtu atumie kwambia kama anavuta sigara vuta hapa, yani lazima atoke katika watu mbali, sehemu special avute mbele ya watu, ni sio namuudhi watu, sio umeelewa vizuri. Uharamu yake watatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mtu yote amekula kitunguu saumu au kitunguu maji asikaribie misikiti yetu. Hadithi sahihi. Kwa nini? Anaudhi watu kwa harufu yake. Bibi leo mtu avuta sigara anakuja hapa anamuudhi Muislamu, haudhi tena. Hii inaudhika sana kuliko nini? Kuliko kitunguu saumu na kitunguu maji. Na Mtume anasema la dharara wala dhirar. Sigara unamuudhi, unamdhuru nafsi yako, unamdhuru ndugu zako ambaye yuko hapa. Mtume anasema usidhuru nafsi yako wala usimdhuru mtu mwingine. Ya mwisho, sinajua Kiarabu sema fulani yashrab sigara, fulani anakunywa. Ni usema kuvuta, Kiarabu sema yashrab au anavuta. Qur'ani ameweka wazi chakula ya watu wa motoni, waliyadhu billah, la yusmin wala yughni min ju'. Chakula ya watu wa moto waliyadhu billah hawanenepi, ni hajaondolewi njaa. Yani mtu kama anakula ana njaa, njaa inabaki pale pale, njaa inabaki pale pale, na mtu hanenepi. Sigara inafanana chakula wao watu wa moto. Wewe unasikia njaa sana, vuta sigara utashiba. Vuta sigara mpaka uve, mpaka yani usile chakula, utatokonda kabisa. Sasa mtu anakunywa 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 anakula ili yani njaa iondoke, apate power, nguvu, ananepe. Sasa hii hana sifa hii mbili, utapeleka wapi? Sigara ni khabith, ni haram. Dalili nimetoa Sheikh, umeridhika naye? Hii ushahidi ambayo ipo katika bucket imekuandika usivute sigara inasababisha nini, wanakutangazia, wanakuhadharisha. Kwani haandiki katika chakula kingine biskuti, biskuti hii usile, na ushaona hii ni khabith. Mwingine akwambia makruh. Makruh Kiswahili maana yake nini? Kitu inachukiza. Wewe unapenda mtu akuchukie? Kwa nini unavuta kitu inachukiza? Ni makruh. Makruh ni haram. Katika Qur'ani Mungu anasema wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuq wal-isyan. Kufru kwa nini Allah ameichukiza?
Ni karahia, ni katika Qur'ani mara nyingi anakusudia ni haramu. Wallahu a'lam. Naam.